Na sasa tusikilize risala kwa mgeni rasmi.
Now we listen. Risala hotuba.
Risala.
Speech.
Tumesoma mambo ya lakini.
Ndio boss.
Nakubali. Waheshimiwa wabunge,
Honorable Member of Parliament,
mawaziri, madiwani, wageni waalikwa,
ministers, ward and the special guests.
Itifaki imezingatiwa. Itifaki imezingatiwa.
Itifaki.
Itifaki. Si umesoma mambo ya lakini.
Ndio boss.
Nakubali. Mzee wa gazeti la mapenzi.
Niambie.
Naona alisoma soma.
Eh bwana.
Da, endelea na hii kazi kufanya watoto wako wakawa wakishua. Niite mbwa, niko nimekaa hapa.
Ukurasa wa 8. Wanaume wanaofuatia maisha ya watu na kujiita mbwa waga hawana hela. Ila ni kweli. Mbona kama anaonekana kweli? Sema huyu ni mbwa kweli.
Afande habari?
Salama kwema.
Kwema, pole na kazi.
Asante.
Asante afande, mimi kwa kweli mimi napitia matatizo afande.
Anza na jina.
Jina lako?
Okay, naitwa Chacha Mwita Maranya.
Chacha. Unatokea wapi?
Natokea mtaa wa airport hapa.
Airport. Una matatizo gani?
Kwa kweli mimi afande nimekucha na mizigo yangu iko hapo nje, nimefukuzwa na mwenye nyumba. Tikisa kodi.
Kisa kodi.
Yani afande kwa kweli huyu mwenye nyumba hana fasira. Yani mimi nikachua niliyomtendea yote atanilipa fasira. Chusi chusi hapa ilikuwa birthday yake. Nikanunua keki nikampelekea. Umeona haya, nikamaliza pale birthday nikampeleka nikamtoa out kwenye baa ya jirani hapa. Nikamnunulia soda hizi mbili jumla 1200. Nikamwelewa mama kunifukuza.
Kwani yeye anakudai kodi ya miezi mingapi?
Yeye ananitai moja sita ukijumlisha ni saba tu.
Saba.
Cheki kenge hawa. Afande habari?
Salama.
Pole na kazi.
Asante na kwako.
Asante nashukuru. Afande, mimi na matatizo napitia.
Matatizo gani? Jina lako kwanza?
Naitwa Chacha Mwita Maranya.
Chacha Mwita Maranya. Shida yako nini?
Afande, mimi kuna mtu nimetofautiana naye kauli pamoja na kumsogelea.
Utofauti wa kauli na kumsogelea.
Sasa afande, mimi nikachua ya maisha, tukaenda naye kwake, tukara, tukapiga na picha. Tena mtoto wake ndo akatupiga picha. Sasa mimi nilipoona mwana amepiga picha nikachua ya maisha.
Ukapiga picha akajua maisha.
Sasa nimeshangaa mwenzangu si ameibua tena. Shangaa tena nimefungiwa miaka 2 na milioni 20 juu.
Alo.
Nakwambia anateseka.
Kabambikizwa kesi na milioni 20 na miaka 2. Ni nani huyo?
Ni nani huyu? Kwa mwili wake yule atakuwa ni rais wa TFF. Cheki kenge hawa.